Ninashukuru kwa ajili ya nafasi hii. Mungu awabariki wote walioshiriki katika huduma hii. Tunaendelea na somo letu ambalo linasema nataka imani hii, na leo tutaangalia kichwa kidogo cha somo kinachosema imani isiyo na mipaka. Imani isiyo na mipaka. Katika fungu letu kuu linasema ni Samueli wa kwanza sura ya 14 fungu la 6 linasema, basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Tuombe. Baba wa neema yote, saa hii imefika, tufungue akili zetu ili tuweze kusikia, kupokea na kuamini kwa uweza wa Roho Mtakatifu akitupa maisha mapya katika ulimwengu huu kwa ajili ya ulimwengu ujao, ili neno hili likajenge maisha ya uzima wa milele ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Jana tuliangalia kundi lile la Waisraeli jinsi ambavyo walipoteza imani kwa Mungu na kuweka imani kwa mfalme, ambapo tukaona matokeo ya kujenga imani kwa mfalme, falme za kiulimwengu kulivyoleta madhara makubwa kwa taifa la Israeli, mpaka wanasababisha ulimwengu unakosa kiongozi aliye sahihi. Mungu alikubaliana na mfumo wao, na kwa sababu alikubaliana na mfumo wao, hakuna namna Israeli inaingia kwenye tabu, lakini Mungu hawaachi Waisraeli na kuendelea kuwafuatilia, kuwatunza, kuwalea na kuwarejesha. Ndivyo Mungu anavyofanya mpaka leo. Hata ukipoteza imani kwake, bado hawezi Mungu kukuacha. Angalia sasa hivi watu wameweka imani kwa serikali, na serikali kila hatua inayopiga unaona mcha Mungu naye analalamika, oh, serikali mbaya, oh, serikali mbaya nini? Jamani, sisi wacha Mungu imani yetu iko kwa Mungu kwa sababu ndiye mfalme wetu. Tunaheshimu utawala wa kidunia kama Mungu ambavyo anauheshimu na kuruhusu uwepo, lakini hatupaswi kuonekana kuwa miongoni mwa wale wanaokosa imani kwa Mungu na kuanza kulalamikia serikali. Naomba nikwambieni, hili jaribu limekuwa likitukumba wengi, lakini nataka nikukumbushe, nikwambie kwamba tuliisoma jana kwenye kile kitabu cha Waebrania 10 ambacho anasema lakini sisi hatumo miongoni mwa wasitao, bali sisi tumo miongoni mwa wale wanao mtumaini Mungu, wanaomtegemea Mungu, kwa sababu imani yetu haijajengwa kwa wale wanaosita, kusita wale wasio na imani juu ya Mungu. Naomba leo niendelee na imani isiyo na mipaka. Kwenye imani isiyo na mipaka tunamuona nani? Tunamuona Jonathan. Jonathan alikuwa ni mtoto wa Sauli, mfalme Sauli, na alikuwa miongoni mwa vijana hatari waliokuwa katika jeshi la Israeli ambalo lilikuwa likikabiliana na Wafilisti. Wakati huu taifa la Israeli liko taifa ambalo lilikuwa likiwasumbua sana katika nyakati zote za maisha ya Israeli, na taifa hili lilikuwa ni taifa la Wafilisti. Wafilisti walikuwa ni watu hatari sana ambao waliwafanya Waisraeli kuishi kwa hofu na kwa mashaka mengi kwa sababu ya uwezo wao wa vita wanapokuwa uwanjani, kwenye uwanja wa vita. Na utakumbuka kwamba, labda nikukumbushe, utakumbuka kwamba Israeli Moja ya sababu iliyofanya wapite kuvuka bahari ile ya Shamu, hoja kubwa ilikuwa ni Wafilisti. Ukisoma kitabu kile cha Kutoka sura ya 13 utaona hiki ninachokisema. Sababu ambayo walitokea Ramses wakati wanatoka Misri, wanatokea Ramses, wakaja kupiga kambi Sukoth, ambapo hapa Sukoth ukiangalia ramani hii ambayo walikuwa wakisafiri kwenda Kanaan, ukiitazama tu ramani utaona ilitakiwa tu wapitie juu pale ya Sukoth kwa ajili ya kuelekea kule ile nchi ya Kanaan, ambapo njia hiyo ingekuwa fupi. Lakini Mungu anamwambia Musa, waambie Waisraeli warudishe kambi na warudishe watu wake. Musa warudishe watu wa Israeli na wakapige kambi, warudi nyuma ili wakapige kambi pale Pihahiroth. Kwa nini anawarudisha? Kwa sababu anazozisema, sababu ziko tatu, lakini mimi sababu ya muhimu ninayotaka kuambia, sababu mojawapo ilikuwa kwa sababu njia hii ina Wafilisti. Waisraeli wakikutana na Wafilisti watarudi nyuma na watajikuta wanarudi Misri na kupotea. Hiyo ilikuwa ni sababu kubwa sana ambayo inamfanya Mungu awarudishe kwa Israeli. Kwa Mungu ilikuwa ni rahisi Waisraeli kupita katika bahari ya Shamu kuliko kupita kwenye jeshi la Wafilisti, kwa sababu huku kwa Wafilisti ingesababisha Israeli warudi Misri, na wangerudi wasinge, yani ile vita wangerudi, na kurudi kwao kulikuwa kunaonyesha kwamba kusingekuwa na toba tena kwa Israeli, kwa maana imani yao isingerudi tena na kuimarika. Soma vizuri kitabu cha Kutoka sura ya 13 utaona, yani imani yao isingeimarika tena na ingesababisha kuwaondoa kabisa kwa Mungu, kuto kumwamini Mungu kabisa. Ndio maana Mungu kwa kuwaepusha anawarudisha Pihahiroth ili wapite bahari ya Shamu kuelekea Kanaani. Sasa hebu angalia, nikupe kidogo ka background ka hao Wafilisti, alafu uone hii imani isiyo na mipaka ni imani ya namna gani. Wakati huu ukisoma hiki kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 14 utagundua jinsi Mungu anavyofanya kazi na watu wake. Utagundua jinsi Mungu anavyofanya mambo makubwa, yani mambo ya ajabu, sio makubwa, mambo makuu, mambo ya kushangaza, mambo ambayo kwenye akili ya kibinadamu hauwezi ukayaeleza na yakaja kwa usahihi ule wa yale matukio yanayotokea kulingana na mipaka ya akili ya kibinadamu. Ninaomba nikuonyeshe. Sauli alikuwa na jeshi wakati huu. Sauli alikuwa na jeshi la askari 600 walikuwa wamejificha katika pango na wamekaa alikuwa amekaa na watu wake wale 600 wakisubiri, wakiwa wanahofia wale Wafilisti, wakiwa pangoni wanahofia Wafilisti. Na wakati huu Sauli alikuwa amekaa akisubiri ishara kutoka kwa Mungu. Walijificha kambini kwa hofu ya Wafilisti. Na wakati huo wakijificha, Sauli alikuwa akifanya kazi ya kuhesabu watu, kujua idadi wasije wakapungua kwa sababu ya hofu. Lakini ukiangalia Wafilisti walikuwa na magari ya kivita 30,000. Naomba nikukumbushe, Sauli alikuwa na watu 600 waliokuwa wanaogopa na wamejificha kwa hofu ya kukabiliana na hawa Wafilisti. Na Wafilisti walikuwa na magari 30,000 ya kivita, lakini walikuwa na wapanda farasi 6,000. 6,000 ni kitu gani kwa watu 600? Watu 600 ni kitu gani kwa watu 6,000? Watu 600 ni kitu gani kwa magari ya kivita 30,000? Lakini jambo la tatu, Wafilisti walikuwa na watu wengi. Biblia imetaja ni kama mchanga wa bahari.
mchanga wa ufukweni, jinsi ambavyo walikuwa ni wengi. Yaani wana magari ya kivita 30,000, wana wapanda farasi 6,000, lakini watu wake ni wengi kama mchanga wa bahari, kwa maana idadi halisi haikuweza kupatikana. Lakini kitu cha kushangaza, kwa idadi hii ya watu, kwa ukubwa huu wa jeshi la Wafilisti, Sauli anayeyuka imani yake kwa Mungu. Sauli anaamua kujificha kwenye mapango. Ndipo imani isiyo na mipaka ikainuka kupitia kijana wake Yonathani. Kwenye fungu lile la 6 anasema Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha, haya na twende tuwavukie ngomeni hao wasiotahiriwa. Naomba nikuonyeshe, Yonathani hasemi amka tuombe ili Mungu atusaidie. Hasemi nenda kawaamshe wale watu 600 waliolala pale na baba yangu Sauli. Anasema inuka, inuka, inuka. Twende tuwavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatenda kazi pamoja na sisi. Hasemi wachukue wale askari 600 twende nao vitani, wala hasemi twende tukaongeze jeshi jingine au tupige magoti tuanze kuomba ili Mungu atuwezeshe. Anasema twende tuwavukie ngomeni hao wasiotahiriwa. Anasema labda Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Yonathani anaamua kujitoa kufanya kazi pamoja na Mungu kwa ajili ya taifa lake. Ngoja nikuonyeshe hii imani. Mungu habariki mipango, bali Mungu hubariki imani iliyo katika mipango yako. Unaweza ukawa na mipango mingi. Mwaka huu nitajenga nyumba, mwaka huu nitafanya kazi ya Mungu, mwaka huu nitanunua vyombo kwa ajili ya effort kanisani, mwaka huu nitanunua gari, mwaka huu nitaanzisha kiwanda changu, mwaka huu nitaanzisha lakini mipango yako isiambatane na imani. Mungu hahusiki katika mipango ulio nayo, ila Mungu anahusika katika imani iliyo katika mipango yako. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu watu wengi hawafanikiwi sio kwa sababu hawana mipango. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu wana mipango mingi, lakini mipango yao haijamhusisha Mungu, kwa sababu imani yetu inajengwa kwa Mungu ili kuikamilisha mipango tuliyo nayo. Mungu hubariki imani, Mungu habariki mipango, kwa sababu mipango ni ya wanadamu, lakini imani humhusisha Mungu kushiriki pamoja na wewe katika mipango uliyo nayo ili aweze kukuinua. Ndio maana Waibrania 11:6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima amwamini. Asemi mtu amwendeaye Mungu lazima awe na mipango, anasema lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Yonathani anaonyesha imani imara ambayo haitikiswi. Imani imara haifanyi maamuzi kwa kile unachokijua, bali imani imara hufanya maamuzi kwa yule unayemjua. Haijajengwa, haifanyi maamuzi kwa kile unachokijua, bali kwa yule unayemjua. Watu wengi hutegemea kile wanachokijua na kuamini kwamba kitawainua katika uchumi. Watu wengi hutegemea kile wanachokijua wakijua kwamba kitawainua katika imani yao, lakini hawamtegemei Mungu kuamsha imani na kuikuza imani. Nataka imani hii, nataka imani hii isiyo na mipaka. Yonathani anaanza na Mungu, anasema twende tuwaendee. Maamuzi anayoyafanya hasemi tuchukue jeshi. Anajua kuna magari ya kivita 30,000, anajua kuna wapanda farasi 6,000, anajua Wafilisti wako wengi zaidi kama mchanga wa bahari, lakini haimtishi imani. Imani sio akili, bali imani ni maamuzi.
Imani sio akili, bali imani ni maamuzi. Naomba nikuonyeshe, kuna watu wengi wanachanganya na kukosea hili jambo. Kwa nini nakwambia imani sio akili, bali imani ni maamuzi? Ehe, naomba unisikilize vizuri sana. Akili ina reason. Na naomba nikuonyeshe reason. Akili ina reason. Sauli alikuwa na akili, ndio maana alijificha kwenye pango, kwa sababu alikuwa na reason. I have only 600 people. Sasa ninao watu 600 tu, ninawezaje kupambana na watu kama mchanga wa bahari? Ninawezaje kupambana na idadi ya watu wa kivita wenye magari 30,000? Ninawezaje kupambana na watu 6,000? That is reason. Ana reason, anaonyesha kwamba kwa kweli akili yake inafanya kazi. Kwa hiyo hawezi kwenda kwa sababu hana watu wa kutosha wa kuweza kukabili hilo jeshi kubwa la Wafilisti. Lakini angalia Yonathani Harrison, Yonathani anaenda kwa maamuzi. Imani ni maamuzi. Yonathani anaamua kwenda na Mungu, haendi na akili, anaenda na Mungu. Na kwenda na Mungu maana yake amemwamini Mungu kwa moyo wake wote, amemtegemea Mungu na kujitoa kwa Mungu, na amemtumainia Mungu. Hivyo ana uhakika na ushindi wa vita hata kwa mtu mmoja, kwa sababu Mungu anauweza zaidi ya watu 30,000. Mungu anauweza zaidi ya watu 6,000, kwa sababu imani haiangalii na watu wangapi, ila imani inaamua. Akisimama hapa mtu mwenye akili alafu akasimama na mtu mwenye imani, mwenye akili atasema mwenye imani hana akili. That is true, kwa sababu imani, faith, ni beyond the mind. Imani ni zaidi ya akili. Akili ina mipaka, lakini imani haina mipaka, kwa sababu imani ni Mungu mwenyewe. Na kama imani ni Mungu mwenyewe, Mungu hana mipaka. Kwa hiyo ndio maana unaona ni zaidi ya akili ya kibinadamu. Makosa makubwa katika maisha ni kujaribu kufanya mambo makubwa kwa ajili ya Mungu na sio kujenga akili zetu kufanya mambo makubwa pamoja na Mungu. Unapofanya kazi pamoja na Mungu, Mungu huinua imani yako na kukupa ushindi. Kwa sababu ya muda, leo nitaishia hapa, na mimi naomba nikukumbushe kinachotufanya watu tuogope kufanya mambo makubwa, sio kwa sababu hatuna uwezo, ni kwa sababu hatuna imani. Kwa sababu ukiwa na imani na una uchumi mdogo, unaweza kugeuza na kufanya mapinduzi makubwa katika soko la biashara na soko na katika mfumo wa maisha, kila mtu akashangaa. Kwa nini? Kwa sababu unafanya mambo makubwa pasipo hofu, unatembea na Mungu. Imani huondoa hofu, imani huondoa huzuni, imani huondoa madukuduku, kwa sababu imani ni kutembea na Mungu. Mungu atusaidie tunapotafakari ujumbe huu. Kesho nitaendelea hapo hapo nilipoishia kwa Yonathani, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amina. Baba, ninakushukuru kwa neno hili, tusaidie tukuze imani. Kukosa imani ni kukosa ufalme, kukosa imani ni kukukosa wewe. Tunatembea tukitegemea nguvu zetu, akili zetu, uwezo wetu, maisha yetu, uchumi wetu, mishahara yetu, biashara zetu, kazi zetu, mashamba yetu, lakini tumeacha kukutegemea wewe. Tunapoanguka, tumeanguka anguko kubwa. Tusaidie sasa kugeuza nia na kukutegemea wewe, kwa sababu wewe ndiye Mungu wa mambo yasiyowezekana. Katika jina la Yesu, amen. Kwa kitabu kile cha Wakolosai sura ya 3 na lile fungu la kwanza na la pili inasema, basi ninasoma katika Biblia ya Kiswahili cha kisasa, kwa hiyo isije ikakuchanganya. Kiswahili cha kisasa nasema, basi ikiwa mmefufuka pamoja na Kristo, panieni mambo ya juu, Kule Kristo aliko ameketi upande wa kulia wa Mungu. Muwe na hamu ya mambo ya huko juu na sio mambo ya hapa duniani. Jamani, na kazi ya fungu la pili, muwe na hamu ya mambo ya huko juu na sio mambo ya hapa duniani. Unapofanya kazi zako siku hii ya leo, unapofanya chochote unachofanya, ukiwa kwenye makambi, ukiwa popote ulipo, kusudia kuwa na hamu na mambo ya juu, na hamu hii hujengwa, husababishwa na imani iliyojengwa kwa Mungu, kwa mtu anayemtegemea, kumtumainia na kujikabidhi kwa Mungu. Bwana atusaidie. Baba, ninawaombea watoto wako tena leo, baraka hii ya rohoni ya hamu ya kutaka mambo ya juu badala ya hapa duniani, ikifikia hiki kiwango cha hii hamu, hii baraka ikadumu kwenye mioyo yetu. Sambamba na hilo, nawaombea tena leo, fungua milango ya uchumi kwa watoto wako, wakazione baraka zako, kwa sababu kila siku umeileta kwa baraka zako. Wabariki watoto wako, wape amani ya moyo, wape furaha, wape akili ya ubunifu, waweze kufanya kazi zao vizuri kwa ufanisi kwa ajili ya kuinua mapato ya familia zao, katika jina la Yesu, amen.